Penzi lako la moto, hey, la moto, penzi lako la moto, la moto. Hey yo. Ah, dunia ina mengi. Anyways, Nai, I'm stepping kwenye refresh ya Wasafi TV and it's good to have you by the way. Jana katika pita pita zetu za hapa na pale, tukiwa tunafanya kazi zetu za kila siku hizi za kutafuta story kuwaletea kwa ajili ya refresh, tukazipata za chini chini bwana kwamba kuna hoteli moja maeneo ya Mbezi Beach yupo Nai pamoja na Freddy Vunjabei ambayo inasemekana sasa hivi ndo wapo kwenye mahusiano, new couple in town. Sasa tukaona sio mbaya kuipoteza story kama hii, tukawahi hadi eneo la tukio, lakini kwa bahati mbaya of course hatukumkuta Freddy, ila Nai tulimkuta na tulitaka tupate majibu ya mambo yote ambayo anazungumza kuhusiana yeye kuhusishwa kwenye mahusiano na Freddy ambaye ni mfanyabiashara mkubwa, sasa hivi anafanya biashara za nguo, we all know that, maduka yake. Lakini tulitaka tujue sasa hizi story ambazo zinazungumzwa ni za kweli, ndo shemeji yetu? Kwanza tuanzie hapo, tueleze kwanza kuhusiana na mahusiano yenu.
Ukiwa upo sehemu kama hizi ni expensive. Uongelee shillings, unaongelea dollars, so sitaki kuongea.
Naelewa. Na nasikia una mzigo mpya kutoka Dubai unaingia naye Beauty.
Dweni aje. Ah, of course, yeah. Kwa sababu pale tunauza cosmetics, so watu wajiandae na vitu vingi. So yeah. Yeah.
Ukiwa mpenzi wa mfanyabiashara lazima nawe uwe mfanyabiashara.
Mfanya biashara gani wewe mimi mpenzi wangu?
Bwana bwana. Hatari mjini hapo watu wananyimana kula. Sio ndundundu chororo.
Amna, sio kweli. Sio kweli.
Sio kweli nini?
Kwani wewe unasema nini? Labda mimi sijakuelewa.
Kwa nini unajaribu kukanusha nini? Mbona mimi sikuelewi?
Mimi sijakanusha chochote, mimi am okay. Sijakanusha chochote. Labda wewe unieleze unataka kuniambia nini, niulize nitakujibu. Yes, of course.
Mzigo wako unafika lini Dar es Salaam?
Mzigo soon. Si mambo ya process. It's a process, man. You know. Yeah. Yeah.
Na Freddy anakusaidia sana kuingiza mzigo na kwa mako inakuwa mara kwa kwanza Freddy anaingiza mzigo wako hapa Dar es Salaam. Hatari sana.
Watu wanashindwa kuelewa. Due uelewe kitu kimoja. Mimi Freddy hatujafanya biashara yoyote zaidi, labda kipindi cha nyuma nilikuwa navaa nguo za nini zile za ofisini kwake, tunapromotiana hivyo. Lakini sijafanya biashara na Freddy muda mrefu, labda kuongea plans za biashara. So na kitu kingine hatuna kingine tunachoongea kwa sababu mimi sina mahusiano na Freddy na sijawahi kuwa na mahusiano na Freddy.
Unacheka.
Sina mahusiano na Vunja Bei jamani, wala sio mwanaume wangu. He's a brother na ni respect na sometimes huwa ananishauri. Anambia bana mdogo wangu mahusiano yamekushika sana, bidi ufocus na maisha, tafuta hela, you are hustler. Afu bado msichana mdogo, you are still young, you are still beautiful. So unaweza ukafanya vitu vingi zaidi kuliko kujistress na vitu ambavyo havina msingi. You understand? Yeah.
By the way, jana umeenjoy sana na kamera zetu zilikunasa somewhere. Na mwisho wake tumeangukia hapa, sio?
Of course, lazima una enjoy, life is too short, so ukifikia time unahitaji kuenjoy, una enjoy. Life goes on, yeah. Tunatafuta hela, tunafanya kazi. Kwa nini upate hela usienjoy? Una enjoy anytime. Yes.
Vunja Bei jana usiku uliachana naye saa ngapi? Maana mpaka raundi ya mwisho ile naona popo kama kakolea hivi.
Ala. No.
Watoto wa mjini wanasema popo kawaka.
You don't understand. Nanili.
Jana mliachana wapi?
Ngoja nikwambie kitu. Mimi jana Freddy nimemuona wapi, walikuwa kina Freddy, sio kina Isukizo, kina nani. Nimeona lakini sijamfuata mtu yoyote wala sijaongea na Freddy. Billahi rasuli. Na hapa kwa jina Mwenyezi Mungu sijaongea na Freddy na nimemwona kule. Kwa hiyo ukiwa mna pop mnafanyaje? Mtu aanze kutoka pale una uwezi, yani hivyo watu ni wengi. So Freddy nilimwona na gang yake pale Too Much Money, lakini sikuongea naye wala hatukuona.
Bwana, hapa nimeona kuna chaji ya simu ya Freddy. Hii sio chaji ya Freddy.
Ukiwa una akili, my power bank.
Hii power bank ya Freddy.
Hapana wewe, it's my power bank, man. It's my power bank.
Zinafanana na power bank zenu?
Hivi sio hivi dwe la kila natafuta nini? Mimi sina mahusiano na Freddy jamani. He's my brother.
Okay.
Bwana Bongo misiami. Bongo hakuamiki. Mambo ni mazito, mambo ni mengi muda mchache. Anyways, Bwana Nai, speaking of mahusiano by the way, juzi juzi tu hapa nyuma, so muda sana umepita, tuliona kwanza mlikuwa na back and forth kati yako wewe na mpenzi wako ambaye tumekuwa tukimfahamu publicly ambaye ni Moni Centrozone. Kulikuwa kuna mlikuwa mna ile on and off, on and off, then later on tukaona mapenzi yamerudi moto moto, birthday yake ukamposti kwenye mitandao ya kijamii kote ukimuwish nini malavidavi kibao. Sasa bwana, tukajua kila kitu kiko fresh, lakini juzi hapa tukakuja kushtuka Moni kupitia Instagram page yake alipost na kaujumbe fulani ambao kidogo umeleta maswali mengi sana. The fact kwamba aliandika kwamba sijui ulikuwa ni main chick, sasa hivi unabaki kuwa ni kama kicheche, you know, like a side chick, eh? Akaandika maneno mengine mengi makali ambayo siwezi kuzungumza hapa kwenye TV and kutokana na kanuni zetu za kimaadili. Na katika post hiyo akaja kuandika kwamba ni side chick wa Muuza Ronya. Sasa wengi wakatafsiri kwamba pengine huo ujumbe ulikuwa ni wako, especially pale ulipokuja kureact sasa na kujibu. Unajua ulikuja kupost na ukaandika caption kwamba sijui mwana hip hop akiachwa hula buyu, yani anatulia, sio kuandika vijembe Instagram. Then hapo hapo kwenye hiyo post ukaja ukamtag Fred Vunjabei na kumuuliza kama yeye ni Muuza Ronya. You know, watu wameichukua ile kwamba umereact kutokana na ile post ya Moni Centrozone ambayo aliandika kwamba amekulenga wewe. Sasa hivi ni vitu ambavyo vinaendelea mitandaoni na tunaviona. Tukitaka kufahamu ni nini ambacho kinaendelea, kwa sababu sisi tumejua kila kitu kiko sawa bwana, eh? Paradise, it's all peace and love. Ila sasa hivi tunaona kama kuna moto ambao unaendelea, labda sisi tunaweza tukawa hatuufahamu. Maybe you tell us what is really going on kati yako wewe na Moni Centrozone.
Of course mi sipendi mtu aniongelee. Una sababu ya kuniongelea. Tumeachana, umeniacha, nimekuacha, kila mtu angalie mitikasi yake. Una sababu ya mimi kuniona niko sehemu fulani, uanze kutaka kuni control like we ni mwanaume wangu, haitaki kitu kama hicho. So mambo ya drama mi sitaki. Ndio maana hata sikufanya interview yoyote zaidi ya hii, ndio interview ya kwanza nimekufanya. Yeye kashafanya sijui na media ngapi. So haina haja mimi kuniongelea. Ushapita hivi napita hivi. So vitu vingine sio lazima, haina haja kumuongelea mtu. Kwa hiyo mimi sipendi mtu aniongelee pale ambapo kila mtu amefanya mambo yake na tusifuatiliane. Unaelewa eh? Kwa sababu mimi simfuatilii mtu yoyote. Mtu ambaye nimeachana naye simfuatilii, simfollow, sina namba yake, simtext wala sina chochote na yeye chochote. Umeelewa eh? So tusifuatiliane. Yeah.
Unataka kuniambia mmerudiana tu hapa kipindi cha kati, hamjadumu hata miezi mitatu minne, au mlikaa kwa muda gani mmeachana tena leo?
Yaani mimi na mimi tuliachana toka mwezi wa 3. Sawa.
Mwaka gani?
Mwaka huu. Lakini vitu vilivyokuwepo vinavyoendelea ni forcing, unaelewa eh?
Nani anamforce mwenzake?
Mimi niachana na Moni toka mwezi wa 3. Sio, unanielewa eh? Lakini kitu kilichokuwepo nilikuwa ile, yani si unajua ile mazoea nini nini na nini, lakini sasa hivi it's enough, it's enough. Kwa sababu watu wamezoea Moni na Nai wana kazi ya kurudiana kila siku, watagombana watapatana. Toka mwezi wa 3 kwa tunagombana, tunapatana, tunagombana, tunapatana. Sasa hivi enough is enough. I don't need.
Akupishe upumue kidogo.
Kwa kweli jamani.
Empumua. Moni, tuache. Tuache. Hatari sana. So far hongera mamangu.
Thank you.
Utakuwa kwa siku ngapi hapa?
My God. Ndio tuongee vitu vingine. Yeah, of course.
Excuse me? Wait, what? Kwa hiyo kumbe muda wote hivi tunajua nyie mpo kwenye mahusiano, kumbe mmeshaachana tangu mwezi wa 3. Huu ni mwezi wa ngapi? Wa 10, wa 3, wa 4, wa 5, wa 6, wa 7, wa 8, wa 9. Miezi 8 hamko pamoja. Wow. Mna siri nzito sana. Alafu unasema kwamba yani Moni ndo anayeforce mapenzi, analazimisha. Anyways, tuko katika harakati za kumtafuta Moni Centrozone by the way, ili tuweze kusikia pia kwa upande wake, kwa sababu unajua kubalance lazima tumesikiza upande mmoja, lazima tusikie na yeye kipi cha kuzungumzia kuhusiana na hili, kwa sababu haya ni maneno ya Nai. But on to the next one ni kuhusiana na issue yako wewe na Gigi.
Hebu tueleze Nai, mara leo marafiki, mara kesho maadui. Yaani tunakuwa tunashindwa kuelewa ni nini ambacho kinaendelea hapa katikati kati yako wewe na Gigi, kwa sababu sasa hivi inaonekana kama yani ni chui na paka, yani hamna maelewano mazuri. What is really going on? Yani nyinyi mna issue gani hasa wewe na Gigi?
Mimi na yule msichana yani sio hata vitu vya kufuatilia wala vya kuongelea. Kila mtu ana maisha yake. Kila mtu anaishi maisha yake. Yeah.
Kumbuka anaishi Masaki yule.
Sasa ni yeye bro, kila mtu na maisha yake. Yeah.
Na kitu gani kinafanya msiwe mnaumana kichwa kimoja?
Hatuna sababu ya kuumana kichwa kimoja. Kwani yeye ni nani kwangu? Sio mama yangu, sio baba yangu, sio dada yangu, sio chochote, aniingizi chochote. So sina sababu ya kuumana naye. You understand?
Tatizo ni nini?
Tatizo ni nini?
Mi napenda sana nikiwaona mpo pamoja sometimes, kama vile show ya Gigi na wewe una support.
Mimi as always na support, but kitu kinachokuwa kinatokea sio kila wewe utakuwa na, yani mtu ukiwa una roho yako ya upendo kwa mtu fulani na yeye atakuwa na roho hiyo kwako. So vitu vingine ukiona umefanya unaachia tu, hata watu wanatoa sadaka wanapita hivi hawaongei. You understand? Yeah. Iko hivyo.
Gigi kama atuache na yeye.
Niache. Kwani kwa sababu mimi sijui hata kwa nini tunamuongelea hapa by the way.
Atuache tupumue. Mimi naomba nikuache mama yangu, endelee na good time yako.
Hey, ni vitu vya kawaida.
Sema
So mimi siwezi kuona eti leo inaona clip Gigi anamtrekia Moni eti ni mind nione kama vitu ni vitu vya kawaida. I don't mind. Mimi na maisha yangu, mwanaume ni kitu ambacho nishatia X. Hivi si unanielewa? Nishatia X napita hivi. Yaani ashakufa babangu nimemsahau, nasahau. Nije kuwa Moni Centrozone, who are you by the way?
we ni nani?
We ni nani? Hebu mniache kidogo. Jamani.
And that's it for today, my people. Thank you so much for watching Refresh. Asante wewe uliochukua muda wako kutazama kuanzia mwanzo hadi mwisho. Nikuachie habari njema kutoka mtandao super pekee Tanzania Vodacom, ambao unakupatia uhuru wa kuweza kujichagulia kifurushi unachokihitaji. Kama ni MB, kama ni dakika au SMS, lakini pia una uwezo wa kuchagua kama ni cha siku, wiki au mwezi, ila pia una uwezo wa kuchagua ni cha bei gani kuanzia 1000 na kuendelea mbele. Ni wewe tu na mfuko wako. Kwa hivyo hakikisha unatumia mtandao wa Vodacom, ubonyeze nyota 149 nyota 01 alama ya reli, uchague ya kwako tu, alafu jimixie bando. Kumbuka uwanja ni wako, kifurushi chako, bei yako, maliza mwenyewe na jimixie bando. Vodacom yajayo yanafurahisha. Uko tayari? Thank you so much for watching. My name is Aliyah. Tukutane tena kesho, same time, same place, right here on Wasafi TV. Mega shout to the man behind the camera, Baba Nahia. Bila kusahau main refresh producers CB and Santana, pamoja na main editor kipindi hichi Amos. Thank you again for watching. Kesho tena. Mega shout to Geo Store, by the way. Nisimsahau, alinipendezesha. Ungekuwa kukaliki humo. I look good. Thanks to Geo Store. Unaweza kufollow kupitia Instagram page yao, unatumia geo_store. Wa follow kwenye Instagram bio yao pale kuna maelezo yote, contacts zao, unaweza kuwa DM, ili kuweza kujua ni nini ambacho unapenda. Wana picha kibao, wana nguo nyingi nzuri za warembo, wadada, mnatupia, mnapendeza. Mjini kupendeza ndo confidence yenyewe. Refresh, powered by Vodacom.